Kwa kifupi tu niwape taarifa ya kwamba na update Dogo Janja anaendelea vizuri. Ilibidi nimtafute baada ya leo toka asubuhi taarifa ilikuwa inasambaa kuhusiana na yeye kumjeruhi mtu na silaha ambayo ni bastola kule Arusha. Sasa taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitoka ilikuwa inaeleza ya kwamba upelelezi na uchunguzi bado unaendelea, lakini kile alichokifanya Dogo Janja ilikuwa ni kwenye hali ya kujihami ama kujilinda. So nikatamani kujua wakati anajilinda alivamiwa, kwa sababu taarifa inasema alivamiwa na watu wenye silaha kali za jadi. Kwenye ile taarifa ya polisi. Hizi ilimgusa popote. Tunajua yule tayari ni msanii, kioo cha jamii, lakini pia anawania nafasi ya udiwani kupitia chama chake cha Mapinduzi.
Sasa shukrani, lakini kila kitu niko sawa, ndio matokeo nzuri tu. Game niliyoingia ni ngumu.
Kwa kifupi aliniambia tu niko sawa, ila siwezi kuongea sasa hivi chochote, ila kihali ya kiafya yuko sawa. Kwa taarifa nyingine atakuja mwenyewe ataeleza baadaye vizuri.
Okay.
Okay.
Yeah.
Basi sawa.
Baba Levo akashaondoka kaelekea zake Kigoma. Jana alipiga maneno kidogo, mlisikia kuhusiana na issue ya Mbosso na Diamond. Anasema alimcheki Mbosso tayari kutokana na lile zogo liliendelea.
Yeah.
Na anasema Diamond hawezi kugombana naye. Kwa ufupi tu tumsikie kwa wale ambao hawakumsikia kuhusiana na hilo.
Nimepokea simu za wasanii zaidi ya nadhani wanafika kama 325 ambao wako tayari kwenda kwenye kampeni Kigoma mjini. 325 wasanii, mpaka wengine nimewakataa. Unaelewa vizuri? Nitachukua wakubwa wakubwa, hawa wadogo wadogo wanaweza kubakia hapa kwa sababu wadogo wadogo wengine wapo Kigoma mjini. Nataka tuwanyanyue wale ambao wako Kigoma mjini wapate nafasi kwenye jukwaa kubwa kuperform na wasanii wakubwa. Sababu itakuwa sio tu mkutano wa hadhara, itakuwa ni performance. Nimeongea na hata hapa naweza nikampigia Harmonize, yuko tayari Harmonize kwa ajili ya kwenda kusimama na mimi katika jimbo la Kigoma mjini. Hiyo ndio nataka nikuonomuuliza kuhusu wasanii. Diamond Platnumz amesema sio kuja tu kufanya kampeni, ila atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini. Ni baba yangu atahamia pale. Zuchu yuko tayari atahamia pale. Nimeongea na Mbosso Khan, nimemtumia message nikamwambia ndugu yangu sisi ni familia, yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusonge mbele, tuhakikishe maisha yetu yanaendelea kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Sisi wote ni watoto wa Lukuga. Naye akasema in peace, anaona kuna vitu vilikuwa haviko sawa, lakini we need to go, tunatakiwa tuendelee mbele. Kwa hiyo wasanii wako tayari kunisupport kivyovyote vile. Harmonize nampigia akishika hapa mtamsikia Konde Boy yuko tayari kuelekea katika jimbo la Kigoma mjini kunisupport. Wasanii wa kuchekesha comedian ni wengi, kwa watu wa Kigoma wajiandae kucheka, kufurahi, kuimbiwa na kila kitu kitafanyika pale. Wakati huo tunasubiria siku ya kupiga kura, waende wakapige kura kwa ajili ya kumpeleka baba la baba katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye. Mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote. Hatujawahi, yani mimi na Diamond hatujawahi kuwa na matatizo yoyote. Mimi siwezi kujitilisha huruma. Mimi nikiongea na Diamond naongea na mzee wangu. Sijitilishi huruma. Naongea na mzee wangu, kama kuna sehemu nimeona amekasirika unamwambia tunaendelea. Diamond, mimi kila siku niko kwa Diamond. Diamond anakuja nyumbani, mimi naenda kwake. Jana tulikuwa tunashoot video, anashoot video zake na tunaendelea, maisha mengine yanaendelea. Kwa ameshasema sio atakuja tu kufanya show, atahamia Kigoma kuhakikisha anashinda jimbo la Kigoma mjini.
Bilevo Bar amesema yeye sasa hivi sio chawa wa watu wengine, ni chawa wa watu wa Kigoma.
Hatari.
Okay.
Mmoja mpango mkakati wake, wakati namuuliza swali jana, alisema anatamani kupandisha thamani nyumba za Kigoma kwa kuhakikisha anajenga mitaa mizuri ya lami kila mtaa ili watu wapendezwe na Kigoma wakawekeze majengo ya kifahari ili wawasaidie watu wa Kigoma wapate fedha.
Okay.
Kwa anataka kubadilisha thamani mji wa Kigoma kwa sababu kuna mataifa pale jirani yanakuja. So nyumba zikiwa ziko za kawaida kawaida, mitaa mibovu, panakosa thamani.
Okay. Basi sawa.
Oh, yeah.
Special thanks kwako Vidonga kwenye page number 1.
Haina noma. Yes sir.